Naam. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad adada ma fi ilmi llah salatan daimatan bidawami mulkillah. Albabu rabiu katika ayatul hijab. Hizi ni aya za kuwatenga wakina mama waswalie majumbani mwao, ni aya hizo. Al-Allama Murabbi al-Arwahi anasema fa'lamu ayuha al-ahbab, ndugu zangu wapenzi, mfahamu, faqad fasha waba, matatizo, majanga, maharibiko yameeneka sana. Almaasi la siyama masiyatu mutaalliqatu binnisai, hasa hasa maasi ambayo yafungamana na wakina mama au wanawake ni mengi sana katika alami hii tunayoishi. Basi 100% wetazama watu wengi makosa yao, madhambi wanayoyapata, chanzo nini? Utagundua kwamba wakina mama asilimia kubwa wanachangia. Kwa sababu gani? Tizama uvaaji wao, lakini maisha yao, fahaluma jarrana mengineyo, kakhurujihinna ila shawari, kama ambavyo tunaona namna ya utokaji katika ashawari, mabarabarani. Panahitaji uchamungu, hasa unapoishi maeneo ya mjini. Panahitaji uchamungu. Kisema hivi namaanisha kwa mwanaume hasa rijal, vituko ambavyo twakutana navyo barabarani. Fayalaita ashiri wal aswaki, lakini kadhalika pita masokoni utaona ajaib wasinimat na katika mabanda ya mipira, mabanda ya television na nini, wa ila almasajidi, kama haitoshi kadhalika misikitini, raya muatarati, wakiwa uchi kabisa, ndio wanavaa lakini hawavai. Mutaatirati, wapuliza manukato, wananukia kuliko kawaida. Mutabarijati, lakini wametoka hovyo hovyo. Min zamani ljahiliya, matoko haya ni ya zama kipindi ambacho dini ilikuwa haijaja na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Alula ila awaili ayami alislamia, wa hadha alhala alqabih, na hii ni hali ambayo si nzuri. Hiya azyadu ni zama mbaya, kubahu chafi fi zamani, na katika nyakati tunazoishi. Hadha hizi hapa, inna khurujahunna fi hadhihi alhala, matokotoko yao katika zama hizi na hali tulizonazo, yusabibu masiyata alikhtilati, patasababishwa maasi ya makutano makutano, maungano, yani tuna pishana pishana hovyo. Tukakutana na kitu shekhe, Allahu almustaan, kinapita yani, sawa, mkiki mkiki kiki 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 kiki. Sasa kikipita mpaka na ile roho yenyewe inatikishika, roho kiki kiki kiki, unasahau kwamba una mke nyumbani. Baina rijali wa nisa, yote haya basi kwa wakina mume na wakina wanawake. Walmuayana, na maonano, wa zina na uzinifu ulivyo mkubwa zama hizi, mtu ana aibu maskini, mchana kweupe, vyumba vya wageni vimeonekana pahala pa maziniko mengi. Fuatilia tu, asilimia nyingi watoto wanaozaliwa sasa hivi yani wengi utakuta mtoto alitafutiwa wapi? Gestini huko. Sasa kama alitafutiwa gestini, wewe unafikiri hicho kizazi kinachozaliwa kinakuwaje? Yani tafakari ya akhi, mtumia aqilul insani, utagundua hivyo.
Lakini pia wa maradha, maradhi ya alfarji ya tupu, sababu ugonjwa huo, kuna watu wengine shekhe sketi haimpiti, asikubali hata kama ni mtu wa mtu nafia naye hapo, hakuna cha mke wa mtu hapo. Walbughdha baina nisa ili ajili nisa, matokeo watu watachukizana baina yao kwa sababu ya wakina wanawake wa ghairi hana wengineo katika maasi. Kana Rasulullah aliman bitilka alhala alqabiha, mtume ni mtambuzi, anajua, ndio maana akawa alfatana, anaelewa yote, ni mjuzi na hali anazijua. Walam yamna ashabahu an tilka almasiya hatta jaa alamru, hakuwazuia masahaba kutokana na hali ilivyokuwa kipindi kile, lakini akisubiria amri min Allahi subhanahu wa ta'ala, ba amri ikija atafanya hivyo, liislahi shuuni almuslimina, ili paje patengenezwe mambo ya Uislamu na Uislamu wenyewe. Lianna rasula, kwa sababu bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam lam yaamuru bil ma'rufi, hakuamrisha mema wakati wowote, walam yanha anil munkar, na hakukataza mabaya, illa biidhni, isipokuwa kwa idhini ya Mola subhanahu wa ta'ala. Ndio maana Mwenyezi Mungu anasema ya ayuha nabiyu inna arsalnaka shahida, ewe mtume, sisi tunakutuma uwe ni shahidi kwa watu, wa mubashiran, uwabashirie watu mazuri. Kwanza uwe shahidi, jamani, nimekuja mimi ndio mtu wenu hasa, nabiyu min rabbil alamin, niwabashirie watu mazuri, mkiyafanya malipo yake peponi. Ndio neno mubashiran. Ikija nadhiran, kwa maana ya kuwaonya mabaya mnayoyafanya, kuna moto. Kwa mtume alikuwa na sifataini kubwa sana, mubashiran wa munadhiran, kwa maana bashiran wa nadhira, mubashiran wa nadhira. Lakini kama haitosha kuacha watu tu, bado alikuwa anawalingania njoeni katika haki. Ndio maana akawa na sifa nyingine ya ismul fa'ili, da'iya ila Allah, mlinganiaji kwa Allah biidhni yake, wa siraja munira, na yeye kuwa ni taa iangazayo. Azabi oh, haya twende. Wamadhalika, anasema qala Allahu aidan wala tajal bilqur'ani min qabli an yuqda alayka wahyuhu, wala usiwahi kwa chochote kutokana na Qur'ani inayokuja ila mpaka Mwenyezi Mungu ahukumu juu yako wahai kwamba utendee kazi, si kuwa utapewa aya alafu ianze moja kwa moja katika matumizi mpaka wahi uje. Sawa, kwamba sasa usiwahi, anasema wala usiwahi kwamba kila wakati Qur'ani tu unaitaka ije. Hapana, subiria mpaka Mwenyezi Mungu ahukumu juu yako wahai wake. Madhalika qad arshadana Allah wa rasula, Mwenyezi Mungu ameshatupa mwongozo na mtume, kaifa yad'u nasa ila sabili rashad, namna gani tutaweza kuwalingania watu waifike njia ya uongofu. Haithu qala, aliposema ud'u ila sabilillah, ila sabili, lingania katika njia ya Allah, rabbika bil hikma, tumia hekima na almau'izati alhasana, na mawaidha yaliyo mazuri. Hadha kana tarkibu da'wa, huu ndio ulikuwa mpangilio wa malinganio katika Uislamu fi zamani nabii, katika zama za bwana mtume, alladhi wasafahu rabbahu tabaraka wa taala, zama ambazo bwana mtume alisifiwa na Allah akamwambia, wama yantiqu anil hawa, mja wangu azungumzi tu kwa matamanio yake, in huwa ila yeye kama atazungumza, illa wahyu yuha, kuna wahyi tayari umeteremka, ndiyo sasa anawafikishia watu. Walama kana rasulu, na alipokuwa bwana mtume yusalli maa nisai fi masjidin wahid, anaswali na wakina mama msikiti mmoja, kabla nahi, kabla ya makatazo. Sasa fasalla, alikuwa anaswali bi ashaddi almashaka, kwa tabu, mashaka makubwa, wa tabi, mashaka makubwa na tabu na ufinyu na maudhi, mentaaturi, kutokana na uturi wanazopiga wakina mama, kama ilivyo kawaida. Kama ilivyo kawaida wao wanapenda vitu hivyo, wanukie. Mwanamke gani ambaye hapendi kunukia? Sasa ilikuwa inajulikana hivyo. Watabakhturi, lakini pia na kutembea katika mwendo wa maringo maringo, watabaruji, na kutoka hovyo hovyo, hawajajipanga, yani wanatoka tokaje.
Muayana makutano, wal ikhtilatu na machanganyiko, baina rijali wa nisa, baina ya wanawake na wanamume. Hata kana yaqulu min shiddati al-adha, inafika pahala Bwana Mtume kutokana na maudhi anayokutana nayo anasema tu, idha shahidat ihdakunna salata al-isha, ikitokea mmoja anahudhuria swala ya Isha, fala tamassanna tiba, manukato ya nini jamani? Mmoja kama atataka kuja kuswali awache manukato yake, tunapata tabu hapa. Angalia adha hiyo. Anasema ya mashara nisa, wakina mama, la tarfana ruusakunna hata yarfaa rijal, msinyanyue vichwa vyenu mpaka wanamume wamalize wao kwanza. Waqala khairu sufufi rijali awwaluha wa sharruha akhiruha, safu nzuri sana ya wakina mwanamume ni ile ambayo ujira wake na yenye kheri, ambayo haina mashaka mashaka, kwa maana tayari ile ile ya mbele haina matatizo matatizo, kwa sababu wale wako nyuma hakuna muaya na wakaribu hapo. Wa sharruha akhiruha, yenye shari ni ile ya mwisho ni kabisa, kwa sababu tayari tuna baina yao wanamume. Subhanallah. Wa khairu sufufi nisa, safu bora ya kina mama ni ile ya mwishoni. Wa sharruha awwaluha. Nini maana ya hadithi hii? Kwa nini maneno haya yanakuja hivi? Kwa hiyo unagundua kwamba pamoja na Mtume kuwaruhusu, lakini palikuwa pana shida mpaka kiasi ambacho anawapa tiketi wale watakaowahi safu za mwanzo kwamba nyinyi mko kwenye kheri, wale wanaochelewa kwenye shari. Sasa ilikuwa watu wanaenda kutafuta shari au wanaenda kuswali? Kwa nini iwe ni shari? Yani unaenda msikitini kufanya shari kweli? Kuna kitu hapo unatakiwa ujiongeze. Kuna kitu unatakiwa ujiongeze. Kwa hiyo huyu mwanachuoni shekhe wetu huyu Sheikh Muhammad bin Nasir Abdallah Al-Qadiri radhiyallahu ta'ala anhu, elimu yake si elimu ya kubumabuma tu, ni mwanachuoni ametuliza ubongo, lakini nasu katika vitabu, si kwamba haya ndo kayazungumza yeye. Wako wanawachuoni wengi wamezungumza kuhusiana na taharimi swala bil masajidi, uharamu wa swala misikitini kwa kina mama, zama tulizonazo hizi na hata kipindi cha nyuma toka Bi Aisha yeye mwenyewe, ziko hadithi nyingi sana zinazokataza wao kutoka kwenda katika misikitini na nini. Sasa si yeye asinukuliwe kwamba yeye ndo wa kwanza, wako wengi inshallah, kwa sababu ni kitabu chake. Chukua hizi hoja alafu pima mwenyewe kwenye akili, nani anaweza kuchallenge kauli hii ilipokuja ya Bwana Mtume Muhammad? Kwa maana hiyo, eti watu msikitini badala ya kwenda kuitafuta kheri waitafute shari, inawezekana? Kwa maana hiyo ilikuwa ni mavumiliko tu, kwa sababu kuna muda fulani hiyo kheri itaondolewa kabisa, kwamba ingelibaki basi. Sasa hizo ni zama za Mtume, hizo ni zama za Mtume, sio hizi zama za kitaghuni, hizi zama ambazo watu hana imani, hizi zama hizi za mitihani. Kidogo stara ilikuwemo, hata kama ni kweli tabaruj aljahilia, lakini kwa zama zile hatuwezi sema kama hizi ambazo mwanamke anavaa mdera wake huu, yani kila kitu kinaonekana, alafu anakwenda msikitini, kila kitu kinaonekana. Pishana naye utagundua ni jini ama Fatuma, sababu ananukia kila aina ya harufu. Naam, nafikiri inshallah, acha tuweke kituo hapa, acha tuweke kituo tuje tuondoke na hata kana sallallahu yaqulu lilladhina mana'u sio mana'u lilladhina mana'u nisaahum liajli alghira qabla nuzuli alhijab.